Waliofika mahakamani wangapi? Au wengine waliokuwa hawajapelekwa, hawajadhalilishwa, tayari washadhalilishwa. Kwa nini hawapelekwi? Inaanzia polisi na inakuja kwenye wapi huko hospitali, hatuulizwi kitu. Baadaye mtu anasema huyu hajafanywa chochote, wakati yule dokta ni shahidi namba moja.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA kinaendelea kutoa mafunzo kwa wazazi wa watoto ambao wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji ili kuwajengea uwezo wa kuwa tayari kutoa ushahidi na kusimamia kesi zao ili kuhakikisha haki inapatikana. Msimamizi wa mradi wa kupinga vitendo vya udhalilishaji kutoka TAMWA, Ali Mohamed Abdallah, anasema changamoto kubwa ambayo wananchi wengi wanailalamikia ni kupewa dhamana watuhumiwa wa makosa ya udhalilishaji pamoja na mahakama. Hivyo anatoa ufafanuzi juu ya yale yaliyowasilishwa katika mkutano huo.
Dhamana, ambapo kwa mujibu wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ni kwamba makosa haya yasiwe na dhamana. Na hili ni mbali na ile kuunda mahakama maalum ambayo inashughulikia kesi za udhalilishaji wa kijinsia na watoto. Changamoto hii ipo kama ilivyoripotiwa na waathirika mbalimbali, kwa sababu inaonekana kwamba tamko la rais limeshatoka. Polisi wao wanasema kwamba hawajapata agizo hilo, kwa upande wao hawajajua kwamba imeshaanza kufanya kazi au vipi. Lakini sisi kama TAMWA huwa hawa ni wadau wetu, mahakama ni wadau wetu, ofisi ya DPP ni wadau wetu muhimu sana, na hata jeshi la polisi pia ni wadau wetu. Na hivi karibuni tuliwahi kuwa na kikao cha pamoja hapa na suala hili likajitokeza tena. Kwa bahati nzuri kikao hiki kilihudhuriwa pia na naibu mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, naye akaeleza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi huu wa Juni, yani mwezi wa Juni 2021, suala la dhamana limefutwa kabisa. Kwa hiyo kesi zozote ambazo zilifunguliwa kabla ya hapo zitaendelea kutumia sheria ya zamani ambapo dhamana zilikuwa zinatolewa, lakini kwa kesi ambazo zitaanzia tarehe mosi Juni zitakuwa hazina dhamana kabisa kesi hizi.
Aidha, amezungumzia kuhusu uhaba wa mahakimu katika mahakama ambao hupelekea kesi nyingi kucheleweshwa pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wanajamii ili kuwa na mwamko wa kuweza kusimamia kesi zao.
Changamoto hiyo ya kuahirishwa kesi mara kwa mara, kesi kuchukua muda mrefu ipo. Kikao chochote ambacho tumeweza kukiita hapa, basi changamoto hiyo imejitokeza. Na hivi karibuni nikwambieni kwamba TAMWA tulifanya utafiti mdogo, sio utafiti ule mkubwa, lakini kama survey fulani hivi, na suala hili tuliliingiza. Of course tuliliingiza katika namna tofauti kidogo. Tulijaribu kuangalia, je, katika mahakama kuna taratibu zozote ambazo za kisheria au za kiutumishi ambazo hakimu pia anaweza akachukuliwa, kwa sababu namna hii changamoto inavyoletwa ni kama vile ni technique, ni mbinu ya kujaribu kuliua ili swala nyingine lenyewe, kuua kesi kwamba leo hayupo, kesho hayupo, mpaka unavunjika moyo. Watu wenyewe unaona ni maskini za Mungu, maskini hawana uwezo mzuri, hawezi mtu kujilipia muda mwingi tu wa kuja hapa, hawezi kumudu. Mwisho akiambiwa leo kesi imeahirika, kesho imeahirika, kesho imeahirika, mwisho atafikia mahala asema kama mlivyosikia hatuendi tena kwa sababu hakuna kinachokuwa. Mmeangalia, mmesikia yule mtoto ambaye hata kaka zake na dada zake wamekataa kumpeleka tena shule sasa, kwa sababu anasema kwamba hatuoni kuna maendeleo yoyote, kwa hivyo bora tukae, kila mtu aende kivyake vyake. Kwa hivyo hilo tumelifanyia utafiti na mahakama imesema kwamba zipo taratibu, lakini taratibu zenyewe lazima ithibitike hasa kwamba kweli huyu hakimu amefanya kosa hili. Kwa kiasi gani imekuwa ikifanywa kazi, hatukuweza kulijua hilo. Hatukuweza kujua ni idadi ya mahakimu wangapi wamechukuliwa hatua au mara ngapi imetokezea na vitu kama hivyo. Lakini tuliambiwa kwamba utaratibu upo.
Akitoa mafunzo kwa wazazi wa watoto waliofanyiwa vitendo vya udhalilishaji, wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Hamis Juma amewataka wanajamii kutochukua hatua mikononi na badala yake kutoa mashirikiano katika mahakama ili kuunga mkono juhudi za serikali ambayo imedhamiria kuondoa vitendo vya udhalilishaji nchini.
Conclusion yangu, wito ni kwamba tusivunjike moyo, haya yote yanayotokezea. Rais ameonyesha nia kutaka Tatua kabisa tatizo la udhalilishaji. Kwa hiyo tutoe mashirikiano, na mimi ninatoa wito hasa tusichukue sheria mikononi kwa kuona kwamba mahakama labda haisaidii hainini. Hii tutamvunja moyo rais wetu, kwa sababu yeye kaona njia chombo pekee, ndio maana kaanzisha mahakama ya udhalilishaji kwa kuamini kwamba huku ndiko tutakoweza kupata tiba zaidi. Kwa hiyo nadhani tusichukue sheria, wacha sheria ichukue mkondo wake kwa mujibu wa taasisi zilizopewa mamlaka haya. Nadhani tunaweza tukafikia mahala pazuri inshallah.
Kwa upande wake, mjumbe wa kupinga vitendo vya udhalilishaji mkoa wa Kaskazini Unguja, Hafidh Mohamed Juma, amesema changamoto iliyopo ni katika vyombo vya kutoa maamuzi kwa kutotekeleza sheria ambayo imepitishwa na serikali kuwa mtuhumiwa wa udhalilishaji asipate dhamana, lakini bado sheria hiyo haifuatwi, hivyo kupelekea wanajamii kuvunjika moyo na kutofuatilia kesi zao.
Tumekuwa tukifanya kazi hii zaidi ya kazi zetu zaidi ni kutoa awareness kwa jamii juu ya kwanza kutambua hivi vitendo vya udhalilishaji pamoja na madhara yake, lakini na hatua zipi za kuchukua ikitokezea lile tukio limemtokezea mwanajamii, lakini changamoto zipi zinajitokeza wakati wa hizi kazi. Kwanza asili ya kutokea hivi vitendo kwanza ni kwamba tunaangalia asili ya katika jamii, huko ndo vinakotokea hasa vitendo, na jamii wengine, baadhi ya wanajamii wamekuwa wanatoa kama ni mwamko ama ni changamoto ya kutokea hivi vitendo, lakini ikishatokea yule mwanajamii hatua gani achukue, hizo ndo shughuli ambazo sisi tunafanya. Lakini imekuwa kidogo changamoto kwa baadhi yao hili swala la muhali, wamekuwa na muhali baadhi yao katika kuviripoti, pengine kwa sababu ya udugu, ujamaa, ama pengine tu hana mwamko wa kwenda kuviripoti. Lakini pia kuna muhali mwingine unatokea katika hivi vyombo vya maamuzi kwamba hata kikishatokea mwanajamii kaenda kuripoti, katoa ushuhuda wake, lakini kumekuwa na ile nenda rudi kwanza na ucheleweshaji wa kesi sambamba na huo muhali, aidha pengine muhali pengine asharubuniwa fedha ama muhali wa aina yoyote, na hii ndio inayofanya sasa wanajamii baadhi washindwe kuendelea kwenda mahakamani kutoa ushahidi, ingawa wana uzoefu na elimu ya kutoa ushahidi, lakini hili linasukuma katika kurudi nyuma kutoa ushahidi. Lakini swala jingine ni hili la niseme ucheleweshaji kwanza kutoa ushahidi, pamoja na hili swala la dhamana. Ingawa tumeambiwa kwamba hizi vitendo vya udhalilishaji kabisa sasa hivi havina dhamana, lakini bado kuna baadhi ya vituo vya polisi vinajaribu kwa makusudi kutoa dhamana. Sijui si kwa ni kwa sababu ya utayari ama ni kupuuza haya maagizo ya serikali. Lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba agizo la serikali likishatoka, hasa la Mheshimiwa Rais, inakuwa ndiyo sheria. Lakini sijui kwa sababu gani wanashindwa kutekeleza ile sheria, na kwa sababu hasa tayari imeshaandikwa kwamba ni sheria, kwa sababu imekuja kufuta ile sheria mwaka 18, hasa hivi imekuja sheria mpya. Maanake ile suala la dhamana tayari limeshafutwa na sheria nambari 1 mwaka 21 kwamba sasa hivi kitendo cha udhalilishaji hakina dhamana. Lakini bahati mbaya utakapokwenda kwenye kituo cha polisi unaambiwa kwamba hiyo sheria kwao haijakuwa tekelezwa. Hasa sijui inatekelezwa wapi, kwa misingi gani. Hizo ni changamoto ambazo zinatukumba. Lakini na hili swala la wanajamii bado kumekuwa na utekelezwaji ama mwamko mdogo, au sijui ni hali ya makusudi kwa hawa wanajamii ambao wanatekeleza kabisa, baadhi ya wanajamii ambao wanatekeleza kabisa hivi vitendo vya udhalilishaji, ni kwamba tayari huko akishaona kwamba yeye kapatiwa dhamana, hakuna hatua yote imechukuliwa, basi anafanya kwa makusudi kwenda sasa kutekeleza kwa mara nyingine kile kitendo. Na hichi ni kitu ambacho kinatoa mwanya kabisa hawa watoto wetu kuathirika zaidi, kwa sababu huku akishapata dhamana anarudi tena kumfanyia mwingine akiamini kwamba hakuna hatua yoyote inayochukuliwa dhidi yake. Kiupande wetu wanaharakati hizi tunaona ni changamoto na ni swala ambalo hata wanajamii wanalalamika kabisa, na kwa sababu hakuna hatua zote ambazo zinachukuliwa dhidi yao. Ilikuwa tunaomba kwa mamlaka husika, hasa serikali, kwamba tayari ishatoa baadhi ya sheria ambazo zinatakiwa kutekelezwa, basi ifanye ufuatiliaji, na kama hizi sheria imekuwa zinatakiwa kutekelezwa kote, Sio tu mahakama kuu au mahakama za wilaya na mkoa, hata vituo vya polisi hizi sheria bado zinawakumba kwa sababu ndio watekelezaji. Kwa hiyo serikali nayo ishatoa hili tamko na sheria tayari ishaidhinisha, basi wafanye ufuatiliaji kuona kwamba kila kipengele, kila hatua, kila kituo kinatekeleza hii sheria, ili sasa yule mtuhumiwa asiendelee, kwa sababu imeonekana kwamba suala la kufanya udhalilishaji, wale wale ambao wamefanya mwanzo ndio wale wale wanaorejea mara nyingine. Wamekuwa na mchezo wa endelevu, kwa sababu tu huku kapatiwa dhamana anaenda kufanya tena. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye follow up ya utekelezwaji kwanza wa hizi sheria katika vituo vya polisi na mahakama, ili kuinusuru sasa jamii kuto kuendelea kupata vitendo vya udhalilishaji. Lakini pia badala ya hii ufuatiliaji kuwe pia na uharakishwaji. Ingawa tumeambiwa kwamba kuna mahakama ya udhalilishaji tayari imeshaanzishwa, lakini bado kumekuwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa utatuzi wa hizi kesi, na hili linamfanya hata huyu mwanajamii kuendelea kusononeka na kujihisi bado hajatendewa haki, kwa sababu kesi unaikuta pengine ya mwaka mmoja, miwili, mitatu bado ipo tu, yeye anaenda anarudi, anapoteza nauli zake, anakuwa anakata hata tamaa. Kwa hiyo tunaiomba kabisa kuwe na ufuatiliaji na utekelezwaji wa hizi kesi zifanyiwe haraka ili kumnusuru huyu mwanajamii angalau kupoteza hizi nauli zake, lakini na huyu mwathirika naye apatiwe haki yake, na huyu mtuhumiwa naye apatiwe haki yake, sambamba na kuzingatia maslahi ya huyu mwathirika, kwa sababu huyu mwathirika kila siku, hasa mtu anapokwenda kutoa ushahidi, kila siku anatakiwa kwenda kurudi, kwenda kurudi, na anavunjika moyo kwa sababu hana hata ile nauli ambayo anapatiwa, na ile ni haki yake. Kwa hiyo na yule mtu wa ushahidi naye anatakiwa kabisa kupewa ile haki yake ya nauli, ili angalau naye aingie moyo kufika kule mahakamani kutoa ushahidi. Sambamba na hayo, kumalizia, kumekuwa na upungufu na changamoto ya baadhi ya mahakama kwa upungufu wa baadhi ya mahakimu, na hii kiupande wetu hasa kule kaskazini imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu kwa mfano kama atakuwa hayupo hakimu mmoja, basi kesi inazuiliwa mpaka muda atakaorejea, hujui lini. Na yule ni binadamu, ana dharura za kikazi, ana dharura za kibinadamu, zote zinaweza kumkumba ikamfanya sasa ashindwe kuendesha ile kesi. Sasa mfumo huu nao unachangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kufanyiwa hukumu hizi kesi za udhalilishaji. Kwa hiyo nalo tunaliombea, kukiwa na uwezekano basi humu katika mahakama basi kufanyiwe uboreshaji hasa hao waendesha mashtaka.
Baadhi ya wazazi wa watoto ambao watoto wao wameathirika na vitendo vya udhalilishaji wanaelezea walivyoathiriwa watoto wao na pia kulalamikia sana mahakama ambayo haifuatilii kesi hizo kwa wakati na kuomba vyombo vya sheria kuzishughulikia kwa makini kesi hizo.
Nasikitika kwa niaba kwamba mwanangu kufanywa kitendo ambacho kilichokuwa hakina hata kwa Mwenyezi Mungu hakipo. Mwanangu ameharibiwa mbele na nyuma, mwenye umri mdogo, hana akili, nitasema hana akili kwa sababu kwa mwenyewe asingefanya kitendo kile. Kwa hivyo nasubiri hukumu ya sheria ya askari wanaoniambia kwamba wanapeleleza nani mtendaji, maana mtendaji mimi simjui, lakini Mwenyezi Mungu kanamjua na inshallah atamtoa nje. Kwa hivyo nasubiri askari wanavyopeleleza kwamba ameniambia anapeleleza na watamjua kwa uwezo wa Mungu kwa aina yoyote ile. Niwe na subira tu. Kwa hivyo navuta subira.
Ilikuwaje kwaje labda?
Mwanangu alikuwa tumemaliza kula chakula saa 8, katiwa maji na mama yake siku ya Jumamosi tarehe 12. Kwa hivyo kaambiwa ende zake chuoni, katoka kwenda chuoni, lakini kurudi ndo amerudi na mitihani kama hiyo. Wito wangu kwamba taasisi zinazosaidia mambo haya kwanza wawe na ukweli, kwa sababu ukweli ndo unompeleka mtu pazuri. Kuwa huna ukweli ukalifanya lile jambo ukalivunganya vunganya kwamba yule asipate haki yake, itakuwa kwa kweli hata hivi vitengo tutakuwa muamana navyo hatuna. Ili tuwe na muamana navyo tufanyiwe ile haki, kutafutwa mzalilishaji ambaye yule mwenye haki apewe haki yake. Kila mtu alofanya kema, hata Mwenyezi Mungu katatulipa kwa ambacho kile tulichokichuma duniani ndo tutachokwenda lipwa. Ikiwa cha kheri tutalipwa, ikiwa cha shari tutalipwa. Kwa hivyo na mimi naitaka Inayoshughulikia mambo haya itoe haki kwa yoyote, si kwangu mie tu, kwa yoyote yule mwenye alofanywa matatizo haya itoe haki ipasavyo.
Mtu wa kwanza alombaka ni jirani, tena ni mtu mzima. Na yule marehemu alipokuwa hajafa aliutoa ushahidi, mimi kweli alinibaka na alinitumilia nyumba hii hapa, yani mlango wake wa pili wa duka. Alitoa maelezo yote. Na mtuhumiwa wa pili alokuja kumbaka akamuua, mimi sina ushahidi, ushahidi anao Mungu kwa sababu mwenyewe shafariki. Lakini tulimkuta na kisu, kalalia kisu cha manjano, ananyanyuliwa maiti, walitoa askari kisu hichi, kisu mnatumia, nikamwambia sasa kisu hichi ndani hatutumii. Alitolewa kisu kile, kamlazia kama hivi ubavuni, na kile kisu mchana alikuwa nacho mtuhumiwa, mie pia namjua, mimi mwenyewe kwa jicho langu nilimuona nacho kisu mchana. Na usiku anaangalia fashfashi, mimi sikutoka. Lakini waliokuwepo wanaangalia fashfashi wanasema mtuhumiwa alofanyia kitendo cha mauaji alikuwa yupo. Na kwa nini kama sie alomfanyia kile kitendo baadaye aondoke asafiri ende Pemba? Na kabla kuondoka kusafiri kwenda Pemba alikuwa analala kwenye madari anakimbia mpaka mwisho wazee wake wakamsafirisha wakampeleka Pemba. Tukafanya mchakato Pemba, akaenda akakamatwa akarejeshwa. Kurejeshwa hapa sisi hatukuitwa kituoni mpaka leo hata siku moja. Toka 2019 mpaka leo hatujawahi kuitwa kituoni tukapewa maelezo yote ya kesi. Aloikamata kesi alikuwa Afande Castro, kashastaafu, akampa mwenziwe Afande Hassan. Siku hiyo nikaenda nikamwambia Afande Hassan nipe maelezo yangu ya kesi, akanambia sijui maelezo haya hapa, ushahidi sio, sijui hivi na hivi. Kwa hiyo ushahidi sio toka 2019 mpaka nimeenda kuuliza mimi juzi ndo nipo ushahidi. Anaambia ushahidi sio, umeenda kubali wapi? Na kwa nini mtuhumiwa akimbie? Na kwa nini hata siku moja sisi tusiitwe tukaenda tukaelezewa kesi yetu ilivyoenda? Tukaenda tukiuliza kwani hamjui kama kauliwa? Kwa sisi tunajua kwa kama kauliwa kwa sababu tulimuona kauliwa au ndio tumeenda kumkuta sisi kashakufa. Lakini tunataka kesi inaendaje? Na huyu mtuhumiwa kila siku anafanya matukio ya ukatili hapo mtaani, anachupia kwenye nyumba za watu, anataka kuingilia watoto, anawahi kukimbia. Kwa hiyo hamna kesi inayokwenda na mtu kashaonekana huyu tabia hizi anazo. Na kwa nini toka 2019 mpaka leo tusiitwe mahakamani, tusiitwe polisi, tukaenda tukapoa kesi yetu au tukaambiwa kesi yetu? Mpaka kile cheti cha kuthibitishia kupoa maiti Mnazi Mmoja kina jina langu mimi hakikutiwa saini, shahidi wangu yule pale BK. Kile cheti cha kukabidhiwa maiti yangu kwenda kuzika hakikutiwa saini.
Mwanangu kafanyiwa udhalilishaji tarehe 12 kama sikosei, siku ya Jumamosi. Alikuwa anaenda zake skuli Kisau, alikuwa anaenda zake chuoni. Kafika sehemu akamkuta mwenye bodaboda, akamwambia njoo nikupakie, akamwambia mimi nishafika chuoni. Akamwambia njoo nikupakie, akamwambia mimi nishafika. Wewe si unasoma pale Kigorofani? Akamwambia mimi nishafika. Kwa bahati nzuri, unajua mambo ya akili ya kitoto, akaona pengine huyu ni rafiki wa kakaangu kwa vile ana bodaboda. Akampakia. Alipofika karibu ya chuo, akamwambia mimi nishafika, nishushe. Akakataa kumshusha. Akataka kuchupa yule mtoto. Kutaka kuchupa akamkamata mguu. Yaani kumkamata mguu huku anaendesha bodaboda. Kufika mbele anasema nishushe, nishushe, hakumshusha, akaenda naye kwa bodaboda mpaka yani katoka sehemu ya chuoni kwao kaenda mpaka sehemu za karibu na Kwarara. Kufika kule kuna mama mmoja nje alikuwa anafagia. Mwenyezi Mungu tunajua mtoto jambo la heri huenda kwa heri. Anafagia kufagia, akamwona mtoto bodaboda kaeka pembeni, akamchukua yule mtoto, anasema kufika pale akamchukua akamrusha. Akamrusha kwa dirishani. Kumrusha kwa dirishani, sasa anasema yeye mwenyewe hajui njia ya kutokea kwa sababu si kiambo chake kile. Yule jamaa na yeye akaingia ndani. Kuingia ndani akamvua suruali mpaka kwenye miguu. Kwenye magoti alikuwa kavaa buibui na suruali refu tu, akamshusha. Sasa kumshusha, kwa bahati nzuri yule mama ndo aliwahi kumuita yule mwanawe kumwamsha. Akaingia mle ndani, kuingia mle ndani ndo anamkuta yani tayari keshataka kuanza, nafikiri hakuwahi kufikia, akapigwa bapala panga, akaruka yule jamaa akavamia na yule alikwenda kumsaidia yule mtoto. Kwenda kumsaidia mtoto, sasa yule ana jamaa na kisu kimepita hivi. Kwa maana hiyo lengo lake yule, kama angempata mwanangu na hakika wallahi lazima angepoteza ushahidi pale pale. Maana nilikusudia alimweka vibaya sana.
2020 ndo nilipoanza kupata mtihani wa mwanangu, kazalilishwa na jirani, nyumba ya tatu tu. Nikaingia njiani hadi hivi nilivyozungumza. Mie mshtakiwa yupo nje. Tena ndo hayo tunosema anajisifu sasa. Mpaka hii leo nakwenda mahakamani nikarudi. Mwisho juzi Jumatatu nimeingia mahakamani, wala starehe yangu. Jazba tu na mie ishanipanda, maana nishaka mwaka mmoja na miezi mingapi. Sijui cha kufanya.
Polisi kisha kwenda kutoa ushahidi mara mbili. Jaji anamwambia mimi leo sijisikii, sisikilizi kesi. Polisi karudi. Kenda mara ya pili, mtuhumiwa hakufika. Shahidi polisi kwenda kutoa ushahidi hayupo mtuhumiwa. Watu wamerudi. Juzi ananiambia mimi naondoka miezi miwili naenda zangu kusoma. Kwa hiyo nimsubiri shahidi arudi kusoma miezi miwili, alau ilikuwa hili swala lingekuwa lishafanya nini kwa shahidi lishamalizika. Lakini tunaumizwa mahakamani. Na hili mimi nasema popote mahakamani ndio tunakoumizwa. Unaenda kumchukua yule ambaye ndio ushamuomba kwao, mtoto anafanya mitihani, wazee wake wananuna. Huyu ni shahidi, kishaona haya, unamchukua. Mwanangu anataka kufanya mtihani, anipe mwanao. Unakwenda kuchukua ile nauli pale, tunaenda mahakamani unaambiwa kuna nauli. Mheshimiwa Rais hajatia pesa, nendeni zenuni. Shahidi anaondoka hapewi hata shilingi. Kwa hiyo mahakamani jamani kuna uzito. Mimi nimefurahi sana leo kuletwa hapa. Maana lao nitakula nitashiba. Tangu 2020 na kesi mahakamani mpaka hivi sasa hivi hakuna jambo lolote linaloendelea. Kwa hiyo tujitahidi sisi mnaotaka kutusaidia, mtusaidie kikweli. Kwa sababu mahakamani wanatuzalilisha. Tushalazalilishwa watoto wetu, lakini ukiingia na mahakamani unazalilishwa. Juzi namuuliza huyo mwendesha mashtaka mdogo, yani karani wale. Namwambia jamani, kesi tangu mwaka huu mpaka hii leo pana nini? Askari wangu wa mahakamani anaambia hayupo, yuko likizo. Namfuata mwingine anambia hii kesi mbona ya zamani? Kwa hiyo mimi nifanye nini pale? Nikashike faili mimi mwenyewe? Mpaka hivi leo ninavyosema hivi ninavyozungumza sijapata msaada wowote mahakamani. Mwaka mzima mshtakiwa anakwenda anatafuta tasi, anakula na wanawe. Je, mimi yule mwanangu hakuwahi kumuingilia, lakini angewahi kumuingilia mtoto wa miaka 7, mtu ana miaka 64, ingekuwa hali gani? Tunaumia na mahakamani ndio tunakoumizwa. Na vituoni wakiambiwa wanasema hao mnatuzalilisha, na vituoni wanapenda pesa. Ukenda na kesi wanapewa pesa na wenye kesi zao wanakaa kimya. Hili pia linatuumiza. Kama sisi wazazi tunavyowabeba matumbo na watoto wetu wakiharibiwa tunaumia, tunakumbuka ile siku tulokwenda leba.
Tatizo langu la kubakiwa mtoto wangu mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 2020 tokea tukio skuli ya Kibeni la Kaskazini A. Nikapigiwa simu ni walimu wa skuli ya Kibeni. Wewe ni mzee Mohamed wa Ndamu Mohamed Baraka? Nikamwambia ndiye, ndi mzee Mohamed Baraka. Nilipofika skuli nikaelezwa masuala, nikauliza masuala wale wa skuli, kamati ya skuli, nikauliza je, ili swala nitalifuatilia, mko tayari kwa pamoja na mie? Wanawaambia okay, tuko tayari kukusaidia. Nikaenda mkono kwa mkono hospitali ya Kivunge kuchukua utaratibu, nikakabidhi daktari, wakampima, akaweza kwa utaratibu tu, kisha ingiliwa sehemu zake za mbele. Unafahamu? Nikashuka kituo cha Mkokotoni polisi. Siku ya pili yake walitoa shahidi wanne, yani waliofanya kile kitendo mshtaki mie sie, walitoa wanne. Siku ya tatu nimeenda mkono kwa mkono Mahonda mkoa kueleza ile swala, wakarejesha Mkokotoni, wakaelezea kama ilivyokuwa, na tunataka shahidi alioshtakiwa awe ni huyu mmoja. Kwa maana hiyo nachokuombeni, siku ya pili nikarudia kule, kaja ikaja mpaka ilipofika uchaguzi ule, yule mtuhumiwa tayari anaanza kuja magambo. Mungu ajalie ile kesi ngaifuata mwenye mazizini. Nikaniulizia mwanzo hadi mwisho. Kwenda yule mtuhumiwa, bahati nzuri akatiwa ndani. Tarehe mosi mwezi wa 12 ikatwa mahakamani. Nikaenda, sikwamba jibu lolote. Nikarudishwa tena mara ya pili, sikwamba chochote. Mimi nakwenda kwa nauli yangu siambishi chochote. Kufika mahakamani nauliza, wewe bado kesi yako haijawa tayari. Bahati nzuri mgonjwa, si mgonjwa mtuhumiwa, kaletwa pale kwamba ni mgonjwa. Mimi najua kitu kimoja mahakama. Kwa sababu mtu anakuja mtoto wake amefanya makosa, wewe mwanao yuko ndani, anamwambia mtoto wangu mimi ni mgonjwa, naomba dhamana. Kama mahakama umechukua hatua gani kujua mtu ni mgonjwa? Mahakama ichukue wajibu wake kumpima yule mtu kama ni mgonjwa. Utaandika kweli mtu ni mgonjwa, unampa baba, unampa oda akae nje ndani ya miezi 3 6. Anatoka mitaani na kutukana matusi ya nguo, kwa mama. Sisi ni wageni tunapoishi, tunafukuzwa mitaani tusikae sasa hivi. Tushakatoa ufungu siziko mitaani. Kwa mimi ninachokiamini, kwanza kimoja, wazalishaji wakubwa, baadhi ya watu wa mahakama ndio wazalishaji, baadhi ya watu wa mahakama wazalishaji kwa vitu vinavyotokea bila kwa makini wao, si watu makini. Utasema hata kuja toa ushahidi, unaenda mahakamani unafika uambi chochote, utaenda fanya nini wewe? Bila kwa mahakama kwa umakini, kweli basi kwa makini. Kwa maana mahakama kwa sababu mahakimu, watu wa mahakimu makini zaidi. Na sisi kwa makini kutoa ushahidi.
Kwa makini nyinyi sasa makini kutoa ushahidi. Nafika Makongoko Mahonda amelaka kitini saa 7 nazungusha ngoko tumkwajuni. Sikupata chochote kinachoendelea na wana shahidi unapoteza muda unapata chochote na unafanya nini? Unalika chochote kelea. Kwa maana tumwe makini, mahakimu makini zaidi, tunaumia. Yakitokea sasa tunaumia zaidi. Tushafukuza si mitano wengine, mabao nyumbani wabomoe. Wanyonge, wana familia nyumbani kutegemea. Kwa ni makini.
Ipo haja sasa kwa vyombo vinavyohusika ikiwemo mahakama na taasisi mbalimbali za kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kuendelea kutoa elimu kwa wanajamii ili kuwa na uelewa na kuhakikisha haki inatendeka kwa mtuhumiwa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.